إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله جل شأنه في محكم تنزيله: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah anatupa habari na kwa msisitizo kwamba yeye atatujaribu sisi na atatutahini sisi. Lengo na hikma ya kutujaribu na kututahini ili awajue waja wake waliokuwa kweli katika waongo, wenye subra na wasioweza kusubiri. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiri sabirin. Wallahi tutakujaribuni nyinyi kwa vitu mbalimbali, bishay'in min al-khawf wal-ju'i, kwa vitu kidogo katika hofu na njaa. Bishay'in min al-khawfi wal-ju' ay bishay'in yasiri minhuma, kwa vitu kidogo tu katika hofu na njaa. Kwa sababu kama qala Sa'id rahimahullah, labtalahum bijami'i al-khawfi wal-ju'i la ahlakahum, lau kwamba Allah angewajaribu waja kwa hofu yote na njaa yote angewaangamiza wao. Kwa bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, na upungufu wa mali na nafsi, kadhalika na mazao na matunda. Wabashiri sabirin, wape bishara wenye kusubiri. Man hum? Alladhina idha asabatuhum musiba, Ni wale ambao mitihani inapowasibu wao, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, husema hakika sisi ni wake Allah na kwa Allah sisi ndio tutakaporejea. Ulaik alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao ni wale ambao watapata juu yao swala zitokazo kwa Mola wao na rehma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wale ambao watakaojaribiwa. Qala al-allama Sa'di rahimahullah, akhbara ta'ala annahu la budda an yabtaliya ibadahu bilmihan. Allah ametoa habari ya kwamba hakuna budi, ni lazima atawajaribu waja wake kwa mitihani. Liyatabayana as-sadiqu min al-kadhibi was-sabiru min al-jazi', ili apate kubainika, apambanukane na afahamike aliyekuwa mkweli katika waliokuwa waongo, aliyekuwa na subra na yule mwenye papatiko asiyeweza kusubiri, mwenye fadhaa. Wa hadhihi sunnatuhu ta'ala fi ibadihi, na hii ndio desturi, ndio mwenendo wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwa sababu anna as-sarraa law istamarrat li ahli al-iman wa lam yahsul minha mihnatun, kwa sababu furaha, raha, maisha mazuri lau kwamba yataendelea kwa wenye iman, pasipatikane pamoja na mitihani hiyo, pamoja na raha hizo isipatikane mitihani, la hasala al-ikhtilatu wa huwa al-fasadu, patapatikana watu kuchanganyika, nayo ndiyo maharibiko, nayo ndiyo maharibiko. Wa hikmatullahi taktadhi tamyiza ahli alkhairi min ahli shar, na hikma ya Allah inapelekea na kuhukumu siku zote awapambanue watu wa kheri kwenye watu wa shari. Fahadhihi faidatul mihan, hii ndiyo faida ya mitihani. La izalata ma ma'a min almu'minin min aliman wala raddahum an dinihim, sio kwamba Allah faida ya mitihani anataka waondoshe katika imani yao ile waliokuwa nayo pamoja kwa waumini, yani awaondoshee waumini imani waliokuwa nayo, au awape mitihani ili awatoe wao katika dini yao ambayo waliokuwa nayo. Hiyo sio maana yake, kwa sababu kana Allahu liyudhi'a imana almu'minin, Allah yeye daima dawama hakuwa ni mwenye kuwapoteza, mwenye kuipoteza imani waliokuwa nayo waumini. Tayari katika maelezo haya yanatufundisha kwamba mitihani, majaribu ni lazima kwa waja, hasa kwa waumini, lakini hayana lengo wala hikma mbaya, ni nzuri tu kwa wale wenye imani. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kuwajaribu wanadamu tokea kuumbwa kwao mpaka kitasimama kiyama, kwa sababu Allah amewaumba kwa ajili ya mitihani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili ya kujaribuni nyinyi ni nani kati yenu yule mwenye matendo, amali zilizokuwa nzuri zaidi. Haya, hii ndio hikma ya kuumbwa wanadamu, na Allah amewaumba kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mitihani, mabalaa yatakuja kwa aina mbalimbali. Wenye akili ndio watakaofahamu wakati wa mtihani kwamba huu ni mtihani, haya ni majaribu. Na yakishaondoka ile mitihani, wajinga husema kwamba kumbe ulikuwa ni mtihani, lakini washaingia, washaangamia wenye kuangamia, vishaangamia wenye kuangamia, washafisidika wenye kufisidika, na vishafisidika wenye kufisidika. Hadhihi hiya sunnatullahi fi ibadihi, huu ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewajaribu wanadamu kwa watoto wawili wa Adam, Habil na Qabil, na Allah subhanahu wa ta'ala akataja habari yao. Mmoja akamwambia mwenzie, la aktulannak, nitakuua wewe. Lakini mwisho wake nafsi yake ikamchochea, akamuua ndugu yake kwa sababu ya mtihani aliwapa Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika jambo la ndoa kama wanavyotaja mufassirun, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kuwajaribu waja katika kaumu mbalimbali katika za mitume alayhi salatu wassalam. Baadhuhum mitihani ikawa kwa watoto wao na wengine kwa wake zao, wengine kwa watoto wao na wake zao, kanuhi alayhi salatu wassalam, kama vile Nuhu alayhi salatu wassalam amwambia mwanawe, ya bunayya irkab ma'na wala takum ma'al kafirin qala saawi ila aljabali ya'simuni min alma, ewe mwanangu panda pamoja nasi katika jahazi wala usiwe pamoja na wale waliokufuru. Amwambia baba, mimi nitapanda katika mlima kule utanikinga na maji. Wakadhalika Allahu jalla sha'nu ضرب مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط, mke wa Nuhu na mke wa Lut. Wakadhalika Allahu subhanahu ibtala bani Israila bisamiri وقبله بفرعون. Allah amewajaribu wana Israil kwa Samiri, watu washavuka maa Musa, lakini ukaja mtihani wakamtengeneza ndama na watu wakamwabudia, na kabla yake umetoka katika mtihani wa Firaun, anawachinja watoto wa kiume na anawaacha watoto wa kike. Wakaamini pamoja na Musa walioamini na wakakufuru na wale ambao waliokufuru. Na hivi ndio ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akaujaribu awwalu hadhihi al-umma bilmunafiqin, mwanzo wa umma huu na watu wanaoitwa wanafiki wakijichanganya pamoja na Waislamu, yusalluna ma'a almusallin, yusalluna ma'a almuslimin, wayadhhabuna ila alharb ila alghazwa, yaghzuna ma'a almuslimin, walakinnahum unasun kafirun, lakini wao ni watu waliokuwa makafiri. Allah kawajaribu waumini kupitia kwa hawa. Na kadhalika zama hizi ambazo sisi tunaishi, haya tunayaona namna ya mitihani inavyokwenda katika jamii za Waislamu. Dola ngapi ngapi za Waislamu zimeanguka, nchi ngapi ngapi, mataifa yameingia katika vita, zikamwagwa damu, mali zikaporwa, wanawake wakanajisiwa, heshima za watu zikavunjwa, kwa watu wanaojinasibisha na Waislamu, watu ambao wanaitwa alharakiyun, yantasibuna bilislami dinan wa imanan, wanaojinasibisha na Uislamu kwa dini na imani. Hatuyafahamu miaka 10 naye iliyopita katika miji ya Libya, Syria, Misri, Tunisia na mingineyo katika miji ya Waislamu, hawa wanaoitwa wanaharakati, kitu gani wamepata faida isipokuwa kuangamia kwa watoto wa Kiislamu, kufa nafsi za Waislamu, kupotea mali za Waislamu, kumwagwa damu za Waislamu, kadhalika kuvunjwa heshima za wanawake na mabanati wa Kiislamu. Kipi walichopata faida wao? Lakini hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fi hadithi Abi Hurairah inda Tirmidhi wa sahahu al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ma zala al-bala'u bilmu'mini wal-mu'mina fi nafsihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'ah. Haitaacha mabalaa, mitihani kuwa kwa Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke katika nafsi yake na kwa mwanawe, mpaka atakutana na Allah hali ya kuwa mwanadamu hana kosa, hana dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ya kufahamu kwamba huu ni mtihani, kisha akasubiri, wayahtasib, akataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifia waja wake waumini, wale ambao wanasema idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo wanarejea kwa Allah na wanayanasibisha haya kutoka kwa Allah, lakini hawasahau nafsi zao. Haya tunayozungumza tumepita siku chache tu, siku tatu tu, kwa yale ambayo tulikuwa tunayaona katika mitandao na wale wanaoitwa wanaharakati wakishajihisha jamii ya Watanzania kufanya maandamano. Tunayazungumza kwa upande wa dini yetu na imani yetu inavyotuhukumu kwenye hili. Lakini moja katika hikma za mitihani ni kuwafunza watu adabu, kuwafunza watu nafasi yao na Mola wao, mafungamano yao na Mola wao, wakafahamu kwamba haya ni makosa na Allah ametuadhibu kwa makosa haya.
Lakini adhabu hiyo ikawapata wema na wasiokuwa wema baina yake. Kwa yale yaliyotokezea miezi kadhaa iliyopita, miezi 8 iliyopita, walillahi alhamdu, Waislamu walipata funzo, wakasimama wasiotarajiwa na wakasema wasiotarajiwa juu ya watu, kuwafahamisha kwamba hii ni mitihani, wasimwage damu, wasikubali kwenda kinyume na maamrisho ya dini yao, maelekezo ya mtume wao. Walillahi alhamd, tumeona na watu walifahamu baada ya mitihani ile faida ya amani namna ilivyo, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi kaannahu hizat ad-dunya, hizat lahu ad-dunya. Yoyote yule ambaye atakayeamka akapambaukiwa yupo na amani kwenye nafsi yake, fi sirbihi ay fi nafsihi, au maana nyingine fi jamaa, yani fi ahlihi wa waladihi, ana amani katika nafsi yake, ana amani kwa watoto wake na mke wake. Muafan fi jasadihi, anayo afya katika kiwiliwili chake. Wa indahu qutu yawmi, anacho chakula cha siku yake cha mchana wake. Kaannahu hizat lahu dunya, kama kwamba yeye hii neema hii amekusunyiwa nayo dunia. Watu waliifahamu neema hii na maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya mitihani ile ambayo imemwaga damu, mali zikateketea, heshima zikavunjwa, na haya tuliyazungumza isharatan katika mimbari hii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia watu wakazuia mikono yao. Wale waliokuwa waonekana kwamba wao ni watu bora, wenye kuwashajihisha watu, wenye kutakia kheri taifa hili, wakafahamika kwamba hawa ni watu wa shari. Mbona hawaonekani wao wakitangulia mabarabarani? Mbona wengine wao wanaishi nje ya nchi hii na familia zao? Watu wakajifunza, na hii ndio mitihani. Wa hadhihi sunnatullahi fi ibadihi, huu ndio mwenendo wa Allah kwa waja wake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa min a'zami hikami almasaibi walibtila, miongoni mwa faida kubwa za mitihani na mabalaa walfitna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawajaribu nayo waja, atahdhiru min at-taqsiri fi ba'dhi al-umur, ni kutahadhari na kasoro na pungufu ambao na upungufu ambao huwatokezea watu katika baadhi ya mambo. Sisi Waislamu dini yetu imekamilika katika kila nyanja na imetufunza namna gani ya kutaamal na watawala wakiwa tuona ni wema au waovu. Na Allah amewajaribu waumini katika masahaba na fitna ya Yazid bin Muawiya, kadhalika na mitihani mingine iliyokuja baada yake, kadhalika mtihani waliopata masahaba na waumini katika khilafa ya Uthman radhiallahu anhu na maneno ya watu waovu waliokuwa wakiyazusha dhidi ya Uthman. Kwa hiyo moja ni kuwakumbusha watu wafahamu zile kasoro zao, liyatadaraku, ili waweze kuzidiriki. Liyatadaraka al-insanu, liyatadaraka al-abdu al-muslim, ili aweze kujielewa na kujitambua mja muislamu aliyekuwa na muumini. Faqala Allahu jalla sha'nu, fa akhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yatadarra'un, tukawajaribu wao kwa mabalaa na madhara ili wapate wao kunyenyekea, warudi wanyenyekee. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, lau pale ambapo walipowajia wao adhabu, mitihani yetu, ubaya wetu, wangenyenyekea. Walakin qasat qulubuhum, lakini zikasusua, zikawa ngumu nyoyo zao. Wazayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, na shaitani akawapambia wao yale ambayo waliokuwa wao wakiyatenda. Hayo yalitokezea, lakini mara hii wengi katika watu tadarra'u, watu wamenyenyekea, watu wamepata funzo ya kile ambacho Uislamu na Waislamu wamefunzwa katika dini yao, katika kitabu cha Allah.
na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watu wakafahamu shukuru neema, kuzishukuru neema, ni'matul iman wa ni'matul islam, ni'matul amn, neema ya imani, neema ya Uislamu, neema ya amani. Wakafahamu wama bikum min ni'matin famin Allah, chochote kilichopo katika neema kinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika miji ya Uislamu hawawezi kukusanyika siku za Ijumaa wakiswali sala ya jamaa na sala ya Ijumaa? Wakafahamu. Na hivi ndio Muislamu anavyotakikana awe, kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwamba anaiona neema hiyo wengine wanaona ni neema ndogo, hii ni neema kubwa. Katika yale ambayo yanatajwa katika kuzishukuru neema, Bakr bin Abdullah al-Muzani al-Faqih rahimahullahu ta'ala amepita zake sokoni, faraa hammala yataraddadu alayhi alhamdulillah wa astaghfirullah. Amemwona mchukuaji mizigo, kuli, mbebaji mizigo, anabeba mizigo, lakini yule mbebaji mizigo wa alayhi hamluhu, juu ya mgongo wake kuna mzigo wake, anakwenda na kurudi na maneno alhamdulillah wa astaghfirullah. Asema nikamtazama, fantadhartuhu hatta wadaa ma alayhi, nikamsubiri mpaka akaweka chini kile ambacho alichokuwa nacho juu yake. Faqultu lahu ama tuhsinu ghaira hadha, mimi nikamuuliza yule kuli, yule mbebaji mizigo, maana kuli ni wa bandarini mara nyingi tufahamu hivyo, lakini yule mbeba mizigo yule nikamuuliza, wewe huna kheri nyingine ya kufanya zaidi ya hii? Akamwambia kwamba mimi ukthiru khairan kathira, mimi nakithirisha kheri nyingi, min tilawati kitabillah, katika kusoma kitabu cha Allah, walakinna al-abda baina ni'matin wa baina ni'matin wa dhanbin, lakini mja siku zote yupo katikati ya vitu viwili, baina neema za Allah na kati ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahmadu Allah ala an-ni'ma ala an-ni'ami as-sabigha, na muhimidi Allah juu ya neema nyingi zilizoenea. Wa astaghfiruhu ala dhunubi au ala dhanbi, au kama qala rahimahullah, na mimi namuomba msamaha Allah juu ya madhambi yangu. Faqala Bakru alhammalu afqahu min Bakrin, mbeba mizigo ana utambuzi na ilmu kuliko Bakru ambaye watu wanarejea kwake katika masuala ya ilmu. Haya ni mawaidha tulijifunza na tuendelee kujifunza. Tupo katika mitihani na hatujui Allah atatutahini kwa mtihani gani, lakini mu'min hupata mafunzo katika neema, katika mitihani, na hupata thawabu, malipo yaliyokuwa makubwa. Miongoni mwayo takfiru dhunub wa rafu darajat, kusamehewa dhambi zake, kuinuliwa daraja zake. Kadhalika katika hayo vile vile yanapatikana malipo yake kuwa ni mengi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika huwa tanbihu alghafil, kumzindua yule aliyeghafilika. Sisi tumejifunza na tumeona hilo, tuendelee katika hayo. Neema za Allah zishukuriwe, na mitihani inapotokezea basi watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wenye akili wakati wa kipindi cha mitihani basi kauli zao zitangulizwe na wao iwe ndiyo marejeo kwa wao, hao ndio warejelewe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum.